Baada ya mapumziko mafupi tumeteremsha watu, tumerudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: muziki na filamu za kimagharibi huchangia kuathiri maadili yetu.
We Masai unaadilika kivipi?
Sibadiliki kitu mimi, ngo nakuwa kama plate number ya gari vile unaniona na shuka yangu hivi, sisi tunadumisha tu.
Nakuona. Ni kweli.
Labda niulize tu, maadili yetu sisi kama Watanzania ni yapi?
Maadili yetu sisi viko vitu vingi. Kwanza mavazi. Ukiangalia sasa hivi vijana wanasema wanavaa zile suruali nusu mlingoti, chupi iko juu afu chafu, hajafua mwezi mzima, eh? Haya, ukija kwenye hizi simu, watoto sasa hivi wakikaa darasani, hasa siku za mitihani, anamuuliza mtu yuko Dar es Salaam kwamba naomba nisaidie hili swali kwenye simu, unaona eh?
Mlingoti.
Katika filamu zetu kwamba wasichana wengi, niongelea kwa upande sisi wadada wengi tumekuwa, kwa mfano unaambiwa wewe ndo video nani wanamuita?
Video vixen.
Ya, yani yule dada ambaye anacheza cheza sijui anafanya fanya nini. Kwa nini lazima wewe uvae uchi? Kwa nini uvae nusu uchi? Kwa nini si ambao sio maadili yetu?
Ambayo sio maadili yetu.
Kwa nini
Maadili yetu ni nini sasa?
Ndio
maadili yetu sisi ni kuvaa nguo, yani ujifunike mwili mzima, nguo upande sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana zisionekane. Mapaja yako hayatakiwi kuonekana mbele za watu.
sisi Watanzania kwa upande wa hii dhana ya kusema kwamba filamu na muziki wa kimagharibi unatuathiri katika kimaadili yetu, unatuvurugia maadili. Tunakubaliana ili kwamba hizo filamu na huo muziki ndio vinatubadilisha, au sisi wenyewe tu automatic tu tuna tabia ya kubadilika na kukiuka maadili yetu?
Ni sisi wenyewe tunabadilika kutokana na hizo filamu tunazoangalia. Kwa mfano, mimi leo pale nilikuwa naenda kukata tiketi Ubungo, nimemwona mtu kavaa t-shirt. T-shirt imeandikwa mortuary attendant, lakini ni mpiga debe pale Ubungo, mortuary attendant, lakini ni mpiga debe pale Ubungo, haelewi alichokivaa ni nini.
Mochwari.
Unamkuta mwanamuziki kaimba "I wanna go, I wanna go" ni kitu gani? Sijui nini na nini. Na wewe utasikia mtoto mdogo tu anapita, "Mama, I wanna go, I wanna go where?" Unajua maana yake kaongea kitu gani? Hujui.
Umekilegeza ametukana.
Katukana, unakuta mtoto anatukana nje. Tusi kubwa, hajui maana yake, ameiga, amesikia.
Kwa vijana kubadilika ni kazi sana, mpaka itolewe elimu ya kutubadilisha, kwa sababu si tunaenda kwa kuiga.
Yaani wachache sana wenye ule mtazamo chanya. Unaangalia kitu unajifunza kwamba huyu kafanya kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Sasa
Ila wengi tunaiga vile ambavyo sivyo. Mtazamo wako, unajua siku zote ni jinsi ulivyoseti mtazamo wako. Kama wewe siku zote umeseti mtazamo wako hasi hasi hasi, kila kitu hasi hasi, na basi mambo yako yote unayokuwa unayafanya ni hasi.
Sasa miziki hiyo na hizo filamu za kimagharibi tunavyosema kwamba zinaharibu maadili yetu, si, zinaweza je, kuna upande ambapo pia zinatufundisha au zinaharibu tu kama dhana yetu tulioweka kwamba zinaharibu?
Inatufundisha na mengine zinaharibu, zinaharibu. Kwa mfano tuweke kama mimi ni mtu wa mtu fulani, yaani usijiwekee mimi ni kwa watu wote, hakuna kitu kama hicho. Lakini leo utakuta mvulana au binti anataka aonekane ana uvuvio na kila mtu. Unatakiwa wewe, mimi wangu ni Masai, mimi wangu mi kwa ajili ya Masai tu. Lakini sasa mtu anajipamba, anaona "Ah, mimi kama Riyama alivyojipamba vile nitakuwa na uvuvio na kila mtu atakuwa na sema uvuvio eh? Sasa kila mtu mimi atakuwa ananihitaji nini na nini, ushafahamu.
Yeah.
Na pita mtaani kwamba akivaa nguo ya kawaida ashangaa aitu, lakini akivaa zile nguo za zingine au tabia anayoifanya nyingine, watu wanampokea vizuri. Kwa hiyo anaona mimi hapa ndio sahihi kabisa.
Kwa kuwa tumesema kwamba huu muziki na hizi filamu za kimagharibi zinavuruga maadili, na sasa hivi tukizingatia tuko kwenye zama za utandawazi.
Yeah.
Je, tunaweza kupambana kweli kuzuia kabisa watu wasisikilize hiyo muziki na wasitazame hizo filamu?
Uwezo huo haupo kwa sababu sasa hivi utandawazi umeenea sana kwenye TV, kwenye simu, kwenye nini, kwenye laptop, mtu yani kwenye kila kitu huwezi.
Mimi nadhani tukiamua tunaweza. Kila kitu ukiamua unaweza.
Tunaenda kwenye Comedy Corner kama kawaida, nisaona tayari mlikuwa mnajiandaa kucheka, twende tukacheke kwa pamoja.
We,
Toka pale, toka. Toka.
Wewe vipi?
Nafanyaje hapa? Kwa nini huyu hapa na huyu we, huyu anamsonya huyu na huyu mwenzako anakusonya wewe? Mbili watoto wanatazama, watu wakubwa kule, watu wanajazana wanapita hapa. Kwa nini mnafanya hivyo?
Unaleta simu za kubeli eh?
Kubeli.
Unaleta simu za kubeli? Watoto wakitazama hapa aja, wewe unaangalia video, angalia video.
Video? Video mimi anatazama.
Watoto wanaangalia video, waangalia video.
Anatazama.
Wanamuonaga Sharukani anavyofanya, wanamuonaga Rambo anavyofanya, wanamuonaga Van Damme anavyofanya.
Ndio.
Mbona wewe ushangai kule sasa unakuja kutushangasia live?
Sasa kwani wewe ni mtu wa kwenye video? Ya video ni video. Wewe anakuwa mtu wa video. Ile pale kwenye video huwezi ukimkata damu haitoki nyama. Nani? Ukikata nyama haitoki damu. Wewe hapa nikikata anatoka damu haitoki damu.
Usijui kaletwa na nani? Ndio maana ili eti zama zinabadilika, yale inadili na mashuka tu hadi leo.
Hii maneno kama unaona kwenye television. Kwani wewe unakaa Ulaya? Unakaa Ulaya?
Mimi sikai Ulaya. Wewe unakaa Ulaya, sisi tunakaa kwenye viti. Kiti, mkeka, kigoda, pochi, sofa ndio tunavyokalia sisi. Kama wewe unakalia kwenye kitu kinachoitwa Ulaya, ni wewe na maisha yako, tuondoke.
Sasa tunirudi tunacheka kama kawaida, sasa mada inaendelea.
Mimi nafikiria kudhibiti itakuwa kazi sana. Kudhibiti itakuwa kazi. Labda ianzie ngazi ya ndani, we mwenyewe husika. Lakini itakuwa ngumu, bado iko pale pale. Sasa utanunua labda CD utaweka pale. Wewe haupo, watoto watachukua, wataangalia. Kwa hivyo itakuwa ni ile ile tu. Na kudhibiti zisiingie nchini itakuwa kazi, kwa sababu moja inaongeza kipato.
Mimi nina familia. Hizi movie kuziweka sebleni hazifai. Watoto kuangalia hizi movie hazifai. Unajua mtoto kadri unavyomzoesha ataingia chini. Mtoto umeanza kumzoesha wewe, umeweka music channel all the time ni music. Kwa nini mtoto asiwe anaangalia anaiga? Kesho unamkuta anaweka shusha mlege. Kwa nini asiwe anaiga? Ila kama unamwekea katuni pale, mtoto anaangalia katuni, anaangalia vile vipindi ambavyo vinamfundisha yeye, kwa nini asiwe anaelewa? Na kwa nini atoke nje?
Lakini vile vile hata ukisema CD ufiche na nini na nini, kwani kila siku utakuwepo wa TV, wewe haupo, watoto si wataangalia? Si wataangalia channel tofauti tofauti nazo pia. Kwa hivyo utakuwa umedhibiti nini? Kuna vipindi vya elimu na kuna vipindi vya upotoshaji. Labda tunaanzia ndani ya nyumba hapo hapo, yani ukae na wanao, bwana msiangalie kama kuna uwezekano, lakini itakuwa ngumu sana.
Mi naona hiki kitu kinabidi kianzie kwa sisi wazazi, malezi kwa watoto wetu. Jinsi mtoto utakavyomlea, kweli hayo maadili anaweza akayaacha.
Watu wanazungumza hapa, kila mmoja anasema kivyake vyake kuhusiana na hii mambo ya maadili. Muziki wa magharibi wanasema na filamu zile za magharibi, wengine wanasema sio zenyewe zinaharibu, watu wanaharibika wenyewe, wanaharibu maadili wenyewe. Na wengine wanasema kwa kudumisha hiyo basi tukae tuanzie ndani kuwakaribisha watoto wetu wenyewe.
Kweli.
Ndio.
Na kutokana na hilo, kwa upande wa Facebook,
Kwa upande wa Facebook tunasemaje? Tuendelee kutoa hoja kwa kutembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi, just now now.
Na kwa upande wa wale watu ambao wanataka kuangalia mada yetu ya kesho na kusikiliza, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Kiwangwa. Mada yetu ijayo inasema, je, mgombea binafsi aruhusiwe kuwania urais? Tuingie mtaani kusikia Watanzania wana nini juu ya hili.
Hawezi kuruhusiwa, atakuwa hana chama, ataruhusiwa vipi? Chama gani kitachompitisha sasa?
Inawezekana kama kwa serikali itakavyoamua aruhusiwe, inabidi aruhusiwe.
Kwa sababu serikali kama itakuwa inaamua inakuwa ina force kitu kisichofosika.
Kama inawezekana sio mbaya, inaweza ikaruhusiwa, sio mbaya, kwa sababu kila mtu yuko ana haki ya kugombea urais.
Inategemea mgombea mwenyewe kama anaweza katujali sisi zaidi kulingana na hao upinzani, chama tawala.
Kwa vile mimi sielewi lolote kinachoendelea, mimi naona aruhusiwe tu.
Kwa vile mimi ni Mtanzania ningeweza, ila tu sijasoma.
Baada ya hiyo basi, kwa Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania, pale unatupata kama kawaida, unachangia, unatoa hoja yako pale. Kama unataka kuangalia kipindi yetu kule kupitia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.